Elon Musk ameweza kutengeneza na kutambulisha aina mpya ya roboti waliotengenezwa katika kampuni yake ya Tesla. Pia Elon Musk ameweza kutengeneza mfumo mpya katika roketi yake ambayo imemsababisha aweze kuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa headline sana katika mitandao ya kijamii. Kutokana na hivyo, kampuni hiyo ya Tesla imeweza kutambulisha aina mpya ya roboti ambayo imemfanya Elon Musk kuonekana kwamba ni mbunifu na kusababisha kampuni iweze kufanya maendeleo makubwa ya kiteknolojia ambayo hivi sasa tunaenda kuijadili hii leo. Tutaenda kufahamu ni aina gani ya roboti waliotengenezwa katika kampuni ya Tesla, wana utofauti gani na roboti wengine waliokwisha kutengenezwa katika kampuni zingine, na wao kwa nini wametengeneza roboti ambao wako staili hii ambayo tunaenda kuijadili leo. Endelea kutazama video hii na uweze kufahamu mengi yanayohusiana na roboti huyu aliyetengenezwa kutoka kampuni ya Elon Musk ambayo tunaita Tesla. Karibu sana tuweze kuwa pamoja. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na mimi katika chaneli yangu hii ya Fahamu Zaidi Online, au ndo video ya kwanza unaweza kuitazama, tafadhali bonyeza subscribe wakati tunaenda kuanza kutazama roboti huyu, na pia hakikisha unabonyeza ile alama ya kengele ili usiweze kupitwa na kipindi chochote ambacho kinafuatia baada ya video hii. Na kama wewe ni mmoja wapo ambao utapenda video hii, tafadhali tuandikie comment kutokana na maswali utakayopata kutokana na video hii, na kisha hakikisha kwamba umeweza kulike video hii na kushare kwa marafiki, majirani na wao pia waweze kujifunza pamoja na sisi. Kama itakuwa ndo mara ya kwanza unakuwa unatazama kuhusiana na habari ambazo zinahusiana na Elon Musk na ukawa humfahamu, na usiwe na wasiwasi, nitaenda kukufahamisha Elon Musk ni nani na anajishughulisha na nini na ni mtu kutoka wapi hapa hapa katika video hii. Elon Musk ndo tajiri ambaye ni wa kwanza kwa sasa duniani baada ya kumpita mpinzani wake ambaye tunamuita ni Jeff Bezos, ambaye yeye alikuwa number 1, lakini sasa yeye amekuwa ndiye number 1 kwa sasa. Pia bwana huyu Elon Musk yeye ni CEO katika kampuni tatu kubwa ambazo tunazungumzia ni kampuni ya Tesla ambayo inajishughulisha na mambo ya teknolojia, na kampuni ambayo inahusika na mambo ya anga inaitwa SpaceX, na pia yeye ni CEO wa kampuni ya kulifanya malipo mtandaoni ambayo tunaita PayPal. Pia bilionea huyu Elon Musk ameweza kucontrol mtandao wa kijamii ambao unafahamika kwa jina la Twitter. Kama wengi mnavyofahamu Twitter, yeye ndiye famous, ndiye namba moja katika Twitter kuwa na fans wengi zaidi duniani na kuingiza mapato makubwa kutokana na mtandao huo wa Twitter. Na pia ndo mtu pekee ambaye yeye anaweza kufanya vitu ambavyo haviwezi kufikirika kwa haraka kwa binadamu, kwa sababu maamuzi yake na maamuzi ya kufanya vitu kwa kutumia teknolojia yamekuja kushangaza ulimwengu sana kutokana na akili yake jinsi ilivyo. Pia Elon Musk amekuwa juzi hivi alikuwa na kikao katika kampuni ya Twitter ambao wao walikaa wakizungumza naye kuhusiana na anatarajiwa kuwa CEO mpya wa kampuni ya Twitter. Pia Elon Musk wiki hizi zilizopita siku tatu amekwisha kutangaza aina mpya ya roboti ambayo ametengenezwa katika kampuni yake ya Tesla, roboti ambaye amepewa jina la Optmus Robot, ambaye yeye amekuwa ni roboti wa ajabu sana. Kama tunavyofahamu, kampuni ya Tesla ni kampuni ambayo inafanya vitu kwa kutumia artificial intelligence, yaani kutengeneza vitu kwa kutumia teknolojia ambavyo vitakuwa vinafanya kazi utofauti kwa kutumia mashine. Artificial intelligence ni kitengo ambacho au ni aina ya utendaji kazi wa kutumia akili za binadamu badala na mashine. Yaani unaweza kutumia akili za binadamu idea kwa kufanya kazi kwa kutumia mashine. Hiyo ndio tunaita artificial intelligence. Nitaandaa kipindi kizuri ambacho kitahusiana na artificial intelligence baada ya video hii, kwa hiyo usipende kukosa. Tafadhali bonyeza subscribe ili usije ukamiss video hiyo ya artificial intelligence. Kutokana na utendaji kazi wa kampuni hiyo ya Tesla, sasa wameweza kutengeneza au mfumo ambaye unaita artificial intelligence ambao nimeuzungumza, kwa kutengeneza robots ambao wao wamekuwa tayari kwa kufanya kazi mbadala na akili ya binadamu, kutokana na kwamba roboti hao wamekwisha kutengeneza Ni mojawapo ya robot ambayo ilikuwa ni aina ya gari ambayo ilikuwa inaweza kujiendesha yenyewe kwa spidi na katikati ya barabara kubwa kabisa, na iweze kukata kona yenyewe. Ni gari inayoenda kujiendesha yenyewe. Na pia kutokana hivyo sasa aina hii ya pili ya robot waliotengeneza ni robot ambaye anafanana na binadamu kabisa, na utendaji kazi wake utakuwa sawa na binadamu kwa 96%. Baada ya kuweza kuzungumza hayo, Elon Musk aliweza kutoa taarifa ambayo ilikuja kuelezea watu kwamba wamekuwa na program au project ambayo ilikuwa ikiendelea kwa ajili ya kutengeneza robot ambaye atakuwa wa tofauti kutoka katika kampuni ya Tesla. Robot ambaye atakuwa akifanya kazi mbadala na binadamu, robot ambaye atakuja kuainishwa baada itakapofika mwaka 2023, lakini imekuwa mapema sana kwa mwaka huu 2022 tukiwa tunaelekea mwishoni kuweza kutengeneza roboti huyo ambaye amekwisha kukamilika na kuweza kutolewa sample kwa ajili ya kampuni hiyo kuweza kuendelea kufanya uzalishaji wa roboti aina hiyo, wengi watakaotumika na watakaouzwa katika kampuni mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi za uzalishaji, uendeshaji wa mitambo na pia katika usimamizi wa vitu ambavyo vitakuwa vinahitajika kutumika kwa binadamu. Kutokana na hivyo sasa, kampuni ya Tesla kutokana na uongozi huo wa Elon Musk, wao wamekwisha kutangaza na kusema kwamba tayari wataanza uzalishaji wa roboti hao ifikapo mwaka 2023, lakini kwa sasa wametoa sample kwa ajili ya watu kuweza kumuona na kuendelea kumupgrade, yani kumuongezea uwezo wa artificial intelligence kwa kuamua maamuzi yatakayotokana kutokana na roboti huyo. Roboti huyu aliyentengenezwa anakuwa anatumia akili ya artificial intelligence, ambayo akili hiyo ni chip iliyotengenezwa kutoka katika Android system ya Android ambayo ni aina ya system ambayo inatumika katika simu zetu za mkononi. System hii ya Android ni system ambayo itamfanya roboti huyo kuweza kuzungumza baada ya maandishi au program kuwekewa katika akili yake, ambayo akili hiyo itakuwa imetengenezwa kwa ajili ya mfumo wa kompyuta, lakini yenye utendaji wa akili za kawaida za binadamu. Pia roboti huyu kwa material iliyotengenezwa nayo ni material ambayo itakuwa yako smooth na atakuwa ana ukubwa sawa na binadamu, atakuwa na unene sawa binadamu, yani kila kitu atakuwa amemachi na binadamu. Matarajio na maendeleo ya vitu hivi ambavyo vinafanyika ni kwamba kuweza kufanya urahisi katika kazi za binadamu zinazofanyika viwandani, manyumbani na pia hata katika uendeshaji wa magari barabarani. Ni umojawapo ya teknolojia ambayo inakuja kufanya maisha ya binadamu yaweze kuwa rahisi katika uendeshaji, utumiaji na pia katika uzalishaji katika viwanda. Hii itakuwa ni mojawapo changamoto ambayo itapatikana kwa nchi zilizokwisha kuendelea, kutokana kwamba sasa kazi nyingi zitakuwa zikifanyika kwa kutumia robot na hivyo kuweka unafuu kwa watu kuweza kupumzika kwa kuwatumia kompyuta kuanza kuendesha mitambo hiyo, mojawapo ikiwa ni robot, magari ya kirobot, na pia zaidi katika kufanya uchunguzi wa mambo mengi ya kisayansi na kiteknolojia kwa kutumia roboti hao badala ya binadamu. Elon Musk ameendelea mbele zaidi baada ya kuwa na misheni yake ya kwenda katika kuhamia katika sayari ya Mars na hivyo kutengeneza roboti hao kwa ajili maalum, kwa sababu roboti hao watatumika sasa badala ya binadamu kwenda katika sayari ya Mars kucollect sample au kukusanya sample za kuja kufanya uchunguzi, basi roboti hao watatumika kwa ajili ya mbadala ya binadamu. Wao watatumwa katika anga za mbali kwenda katika sayari ya Mars kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi huko na kurudisha majibu ambayo yatakuwa yanahitajika na kufanyika na uchunguzi wa kisayansi na binadamu. Hivyo basi, manufaa ya kuwa na roboti hawa ni kwa ajili ya kufanya teknolojia na sayansi kuweza kuendelea zaidi. Na hapa tutakuwa tumekwisha kujua Elon Musk ni nani na anajishughulisha na nini, na zaidi basi endelea kubaki pamoja na sisi, utapata video nyingi ambazo zitakuwa zinamuelezea bwana huyu tajiri wa kwanza namba moja mwenye akili ya ajabu na ubunifu mkubwa zaidi, ambaye yeye ameweza kutumia utajiri wake kwa ajili ya sayansi na teknolojia. Lakini tutakuwa na maswali mengi sana ambayo tutakuwa tunajiuliza kutokana na hii artificial intelligence. Hii ikiwa ni mojawapo ya maswali ambayo, je, ikiwa artificial intelligence watazalishwa wengi au itatumika kwa wingi duniani, mambo ya kupata uchache wa ajira utakuwepo. Maana sasa baadhi ya vitu na mitambo ya viwandani vitaendeshwa kutumia robot na hivyo watu kuweza kupata ajira chache. Lakini pia kuna swala la kuongezea, japo kutapata manufaa ya kuongeza katika uzalishaji. Vitu vitazalishwa kwa wingi kwa wakati, maana binadamu atahitaji kupumzika akiwa kiwandani, lakini robot wao watakuwa wakifanya kazi kwa masaa 24. Kwa hiyo uzalishaji utakuwa mwingi, lakini tutakuwa tuna uchache wa ajira. Naomba niweze kupata mawazo yako wewe mtazamaji unatazama video hii kwa kutuandikia comment hapo chini. Je, wewe unawaza nini ambacho kitakuwa kinaendelea baada ya ukuaji wa teknolojia na sayansi katika masuala makubwa zaidi ya uzalishaji na ajira Tanzania, Afrika kwa ujumla na duniani kote. Je, nini kitakachokuja kutokea baada ya miaka 10 au 15 inayokuja? Tupe maoni yako na maswali kama unayo, uliza mengi kwa ajili ya kuweza kuweka mjadala wetu ukawe vizuri zaidi. Na wewe niweze kukumbusha sasa, hakikisha unabonyeza subscribe katika video zetu ambazo tulikuwa tumeposti ili wa kwanza kupata taarifa pindi tunapokuwa tunaposti video zingine, basi utabonyeza ile alama ya kengele. Na pia kama ndo kwa mara ya kwanza ujiunga pamoja na sisi, tafadhali hakikisha umeweza kuangalia video zetu ambazo ziko chini ya description hapo. Kuna linki ambazo ziko hapo na video za vipindi mbalimbali ambavyo tunakuja kujifunza zaidi. Ni mimi wako mwandaaji naitwa Ezra Robert ambaye nakuletea sayansi na teknolojia kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili, inaweza kukufundisha na kukufahamisha mambo mengi yanayohusiana na sayansi na teknolojia hapa hapa kupitia chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online. Nikuombe tuweze kukutana tena baadaye, na sasa nikuage nikwambie bye bye.